Audio Jungle. Audio Jungle.
Dear parents, our junior is at second five. Please don't get tired. We need your physical and moral support. Dear teachers, just know that you will always have special place within our heart. Thank you.
Ndugu mgeni rasmi, ambaye pia nishatangulia awali kusema kwamba ni afisa elimu wa kata yetu ya Toangoma, kaka yangu Godwin Jerome Msele. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa zawadi ya uzima wa afya njema ambayo ametubariki kwa siku ya leo. Lakini pili, napenda kushukuru wewe binafsi kwa kuacha majukumu yako mengi. Nafahamu kwamba kuna majukumu ya kitaifa na ya kifamilia, lakini yote haya umeyaacha na kuungana na sisi leo hii, ikionyesha kwamba ni upendo namna gani ulionao juu ya shule yetu. Lakini tatu, napenda kuwashukuru walimu wa shule ya awali na msingi PIUS kwa utendaji wao wa kazi unaoridhisha, kujitoa kwao na kujituma ambako kunawaandaa vyema wanafunzi wetu katika kumudu mahiri zinazohitajika katika kila darasa. Hongereni sana walimu wenzangu. Lakini pia nawashukuru sana walezi na walezi wote wenye watoto katika shule yetu kwa kutuamini kutuletea watoto wao kwa malezi, nidhamu na taaluma, hasa kwa mwaka huu wa kwanza wa kuanzishwa shule yetu ya PIUS Pre and Primary School. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kuwapongeza watumishi wasio walimu wakiwemo wapishi, madereva na wasaidizi wao pamoja na watu wanaotusaidia katika usafi wa mazingira ya shule yetu. Hongereni sana kwa kazi. Historia ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi na awali PIUS imeanzishwa na imeanza kutoa huduma bora ya elimu mwaka huu 2024 na taratibu zote za usajili zimekamilika kwa kuwa shule yetu sasa inatambulika kwa registration number EM 20651, na vile vile utaratibu wa kufanya kuwa kituo cha mtihani nao tumefanikiwa kupata na kwamba inatambulika kama center number PS 0206161, ambapo tumefanikiwa mwaka huu darasa la 4 kufanya wao wa upimaji wa kitaifa tarehe 23 na 24 mwezi Oktoba. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, nikupongeze sana kwa ushauri wako na ukaribu uliopo baina yetu kama shule na ofisi yako, kwa kuwa umekuwa mtu wetu wa karibu sana kwa shule yetu. Hakika tunajivunia kuwa na kiongozi wa aina yako. Hongera sana kiongozi wetu. Mikakati ya shule. Ndugu mgeni rasmi, tumejipanga katika kuimarisha taaluma na ustawi wa shule kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza ni kuhakikisha ustawi wa wanafunzi kiafya na kitaaluma. Hivyo katika swala hili vijana wetu wanasoma kwa kufuata mwongozo wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia wanakula chakula kizuri sana hapa shule. Ndio maana hata afya zao ukiziangalia zimetengamaa. Hivyo katika upande wa afya tunao mpango mkakati ifikapo 2025 wanafunzi wetu wote wajiunge na mfuko wa bima wa afya ya taifa ili kupunguza gharama za matibabu pale inapotokea changamoto za kuugua. Pili, tutazidi kuboresha maslahi ya watumishi wetu kadiri taasisi inavyozidi kukua, na hapa tutahusisha mishahara pamoja na motisha kwa watumishi watakaofanya vizuri katika masomo na vitengo vyao mbalimbali. Pia ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi wa shule ndugu Maulidia Rashidi Bugingo kwa kuwapatia makazi walimu, kwani mpaka sasa lipo jengo lina mpaka vyumba vya ziada baada ya kutoa makazi walimu, hasa kwa hii awamu ya pili. Tulitoa za wakabakia wengine, tukachukua jengo juzi ambayo ina jumla ya vyumba 13 na sasa ipo ziada ya vyumba 9, kwamba walimu hata tukiajiri mwingine mahali pa kukaa hakuna stress. Lakini ndugu mgeni rasmi, muonekano wa shule yetu kwa sasa Ni chachu ya kutufanya tuboreshe mbinu, kwani lipo ghorofa hapo ulipokaa upande wa kulia, ghorofa jengo la pili, hilo tunaliandaa kwa ajili ya matumizi ya Pius Primary School ili kuweza kuboresha mazingira, miundombinu ya ufundishaji na ujifunzaji iweze kuwa rafiki sana, sababu hayo majengo yote yana tiles chini na juu kuna feni. Kwa hiyo wanafunzi waweze wakapata changamoto ya uchafu darasani wala kupata joto kujifunza na kufundisha. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mambo ambayo tumefanikiwa mwaka huu, cha kwanza ni kuwa na wazo tu la kuianzisha shule ambalo alianzisha mwaka jana coordinator au mratibu wa shule ndugu yangu Musa Ali Mwambata katika mahafali ya wahitimu wa kidato cha 4, lakini mkurugenzi akaamua kulifanyia kazi, kwa hiyo tukaianzisha shule, jambo ambalo ni la kwanza tumefanikiwa. Lakini la pili ni kupata usajili kama ambavyo nimeshazungumza kwa registration number pamoja na center number za kufanyia mitihani. Lakini vile vile tukawapata walimu pia wenye umahiri, na ndio maana umewaona walimu wangu hapa hawakuwa walimu wa kukaa. Kwenye kucheza walimu wapo, kwenye vitendo walimu wapo, inafika matokeo ya kuonyesha masuala ya kitaaluma walimu pia hawakuwa nyuma. Kwa hiyo ni swala lingine ambalo pia tunajivunia katika hilo. Kwa hiyo leo hii pre-unit ya kwanza wapo wanafunzi 26 kama ambavyo idadi imeeleza, wa kiume 15 na mabinti 11, ambao hawa tunaomba sana wazazi na kuahidi kwamba watakapoanza darasa la kwanza na wao watafanya sawa au zaidi ya darasa la kwanza mwaka huu walichokifanya. Kwa hiyo niendelee kuwatoa hofu na kuwakaribisha sana wazazi wenye watoto wa pre-unit kuandikisha watoto kuendelea na darasa la kwanza mwaka 2025. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuhakikishia wewe na wageni waalikwa, wazazi na walezi kuwa Pius Pre and Primary ni sehemu sahihi na salama pia kitaaluma pamoja na malezi kwa watoto wenu. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wanafunzi ambao wanahamia kwa maana kuanzia darasa la kwanza mwakani mpaka darasa la saba. Kwa kuwa sasa mwaka huu tumeishia la sita, lakini mwakani tutakuwa na darasa la saba ya kwetu ambayo kwa sasa darasa la sita wapo 10, naamini kwamba wataongezeka. Kwa hiyo tunawapokea ambao watakuwa wamevutiwa kujiunga na shule kwa ajili ya kuhamisha watoto wao.
Ukienda kwenye legal arena, time is very important, time is very necessary. Kwa hiyo nitaka tuanze na hicho kitu. Hii jambo la pili, leo tupo katika maadhimisho haya, ubao ulio mbele yetu umesema knowledge is the guiding light. Maana yake kwa tafsiri isiyo rasmi, maarifa ni mwanga wenye mwongozo. Kwa nini knowledge na kwa nini light? Mimi kwa sababu natoka kwenye legal arena, nitatafsiri sana kwenye mawanda ya kisheria. Maarifa ni mwanga. Maarifa ni mwanga. Sehemu ambapo maarifa yanatembea, giza linaondoka. Kwa hiyo kazi ya mwanga ni kuhakikisha mtu anaona mapito, mtu anaona mahala anapotembea, mtu anaona mahala anapokwenda. Kwa hiyo ukichukua hiyo, tunapata kwamba elimu wanayopata watoto zetu ni kwa ajili ya kuhakikisha wanaweza kujisimamia na kujiendeleza. Mwalimu Nyerere mwaka 1974 wakati anaanzisha mfumo wa elimu ya msingi kwa wote, ikaitwa UPE, ni kifupi cha maneno kadhaa, yaani Universal Primary Education, elimu ya msingi kwa wote. Zao dogo kule Moshi alisema tunatoa elimu kwa watoto wetu kuwajengea uwezo wa kufikiri, uwezo wa kudadisi na uwezo wa kujisimamia. Yapo mambo kadhaa yamefanyika hapa kwa watoto zetu wenye umri mdogo, machache sana yalinifurahisha. Uwezo wa kuwafanya watoto kuweza kujisimamia, kumpa uwezo wa kujifungua kiatu na kukivaa. Ile inaonyesha kwamba watoto wetu sasa wanaandaliwa ili waweze kwenda kujisimamia. Dunia leo imekwenda kwenye akili mnembo.
Dunia inafahamu, kwa watu wanaofuatilia, tunakwenda kwenye akili mnembo, yaani ni artificial intelligence. Kila kada leo ipo hatarini kupoteza wataalamu, kwa sababu hata juzi Afrika ilikuwa inaazimisha siku ya akili mnembo. Kwa hiyo leo kama makatibu tawala nafasi zao zitachukuliwa na maroboti, kama mna wanasheria nafasi zao zitachukuliwa na maroboti. Kwa hiyo lazima tuwe tuna elimu ya kukompiti na hizi artificial intelligence. Jambo la kumalizia, nikiwa kama mwenyekiti wa bodi ya shule, ninafurahishwa sana, lakini pia niseme kwa ajili ya elimu, twende tukawaandae majirani zetu, rafiki zetu na kaka zetu. Kwa kipindi changu ambacho nyinyi mmenipa mamlaka niwasimamie kwa niaba yenu, tuboreshe kila mahala penye elimu Pius, tukawaambie wengine waje Pius, tukawaambie wengine washiriki Pius, ili Pius sasa iweze kupiga hatua, ili na sisi sasa tuweze kuingia kwenye competition education. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe maiki ili itifaki iendelee kuzingatiwa. Asante.
Naomba niongee mambo matatu tu. Kwanza, la kwanza, kwa wazazi ambao watoto wao wanahitimu leo hii pre-unit kwenda standard 1. Tumeshaanza usaili wa wanafunzi. Mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 82 ni wapya ambao mwakani watakuwa hapa kwa ajili ya standard 1. Tukijumlisha na hawa, na bado interview zinaendelea mpaka mwezi wa 12. Na mimi ndo ninayefanya kazi hiyo ya kucoordinate daycare zote daycare zote Kigamboni, Mkuranga pamoja na Temeke. Tumeshatembelea daycare 117. Kwa hiyo wazazi ambao watoto wao wanahitimu tumewapa kipaumbele, tumewapa asilimia 99.9. Wao wanapata nafasi ya upendeleo bila ya usaili, wanajiunga moja kwa moja kwa kuingia darasa la kwanza. Kilichonifurahisha kile kile kilichotokea mwaka jana na ndicho kilichotokea mwaka huu. Nilipokuja hapa Pius hakukuwa na pre and primary, ila kwenye mahafali ya kidato cha 4 likapatikana wazo wa kuandaa Pius pre and primary. Sasa na leo mkurugenzi, kwanza kabisa nimeshafanya hesabu, watoto wadogo ambao wamekuja hapa hawana uniform za Pius wako 72. Kwa hiyo nilikuwa naomba walimu na mamatron wa pre and primary pamoja na secretary waweze kuwapatia hawa watoto wadogo wote ambao bado hawajajiunga na Pius waweze kujiunga na shule yetu kwa fomu pamoja na usajili bure kabisa. Leo wazazi wakitoka hapa waende wakachukue fomu za kujiunga na Pius. Na wazazi pia niwatangazie, mwaka huu kama tulikuwa tunajaribu, mwakani ndo tunafanya sasa kabisa kabisa. Kwanza tutakuwa na kituo cha kulea watoto wadogo kabisa, tunaita daycare au kindergarten. Wale watoto wadogo kabisa mwakani tutaanza kuwalea hapa Pius. Na kwa sababu nina connection na vituo vingi na wazazi wengi, mkurugenzi nikuombe, kuanzia mwakani zinahitajika tuwe na daycare zisizopungua 4 nje ya eneo hili la Pius. Kwa sababu gani? Kuna wazazi wengi kutoka Kigamboni wanahitaji kuwaleta watoto wao wadogo hapa, watoto wenye miaka 2. Sasa wale watoto wana namna yao ya usafirishwaji, usafiri. Kwa hiyo wameomba, kwa sababu wanajua utendaji wangu na uwekezaji wako, tuweze kupata daycare zisizopungua 4, ambapo huko watasoma baby, watasoma middle, watasoma pamoja na pre-unit. Wakisha graduate kule walipo, tupeleke usafiri ili waje hapa wajiunge na standard 1. Kwa mkurugenzi, kwa kuwa mwaka jana nilitoa wazo la pre and primary ukalipokea, Hilo wazo la pili leo nakupa tena, na ninahitaji tulifanyie kazi. Mimi nishajipanga, kwa hiyo wewe wekeza ili tuweze kupata daycare 4, tupunguze usumbufu kwa watoto wadogo. La mwisho, kwa kuwa mwakani tunaingia kwenye ushindani wa kitaaluma, na ndio maana leo tumemwalika mgeni rasmi afisa elimu wa taaluma kata ili apate nini tumekiandaa kwa ajili ya taaluma mwakani. Mgeni rasmi, mwakani hapa tutakuwa na grade 7, tutakuwa na grade 4. Sijawahi kufeli kwenye maisha yangu na sijawahi kufanya sehemu kazi kwa ujanja ujanja. Mkurugenzi alinishawishi hapa kubaki Pius kwa sababu ya sifa mbili tu. Cha kwanza, uwekezaji aliouweka. Cha pili, alinikabidhi usajili wa mwalimu yoyote yule ninayemtaka, anaingia pale ofisini kwangu. Na hii leo hapa nina walimu 4 wapya tayari nishawang'oa huko walipo. Tumeanza maandalizi kwa ajili ya grade 7 na grade 4. Kuanzia kata na wilaya, Pius itashika namba 1 mwakani. Mkurugenzi, la mwisho, watoto mwakani watakuwa wengi sana. Grade 1 watakuwa 120 plus. Maana yake hizi gari tulizokuwa nazo ni chache. Maono yako na mipango yako mikubwa mimi ninayo mezani kwangu, kwa sababu mimi ni msaidizi wako mkuu. Sasa wazazi niwaambie, kufikia Januari tutakuwa na kosta mpya katika hizi wilaya zote tatu. Asanteni sana, karibuni sana Pius Pre and Primary.
Nakushukuru sana kwa kuja kuungana nasi leo katika mahafali ya kwanza ya shule ya awali na msingi Pius, ambapo watoto wetu wa pre-unit wanahitimu na sasa wapo tayari kujiunga na masomo yao ya darasa la kwanza. Kuendelea kuboresha miundombinu kama ambavyo coordinator ambavyo kaishaliona kwamba kuna mapungufu ya usafiri. Kwa hiyo tuko mbioni kuleta mabasi mengine kwa ajili ya kusaidiana na haya tulionayo kutokana na uhitaji mwingi wa wanaohitaji usafiri katika shule yetu.
Ziko shule nyingi, lakini umechagua Pius na kupongeza kwa sababu ni sehemu ya shule mojawapo ambayo ni sahihi katika shule zangu za kata ya Toangoma. Kata ya Toangoma tuko na shule nyingi, ziko shule 37, Pius ikiwa mojawapo. Lakini Pius sifa yake pekee inakuanzia daycare hadi form 6. Wengine tunakuwa na vipande vipande. Sasa mzazi ukiamua kumleta, naamini ni sehemu ambako amefika, na kama amefika atapata kile ambacho unakitamani. Tamanio lako mzazi, najua mtoto aweze kujifunza vizuri, apate kile ambacho kinastahili katika kumwendeleza kipaji chake, na naamini Pius wako tayari kuendeleza kipaji cha mtoto wako. Watoto wameonyesha vipaji mbalimbali, tumeviona viko vizuri, na vingine vitaendelea kuendelezwa kwa sababu nimewapa ushauri pia. Zile kazi za mikono walizotuonyesha pale, kuna watoto imebidi niulize, inabidi nifuatilie hadi nyumbani, je, mnazifanya? Na hata wazazi wengine niwapate kuwauliza, je, watoto vitu walivyonionyesha hapa nyumbani wanavifanya? Kwa hiyo hilo ni swala ambalo bado nami kama kiongozi itabidi niendelee kufuatilia nione kama kweli wanafanya, ina maana hapo tumefaulu. Mzazi katika kumleta mtoto Pius anapata maarifa ambayo tunategemea ayapate. Endelea kumleta kwa sababu atapata kile kilicho bora, kile kinachostahili. Elimu ni urithi pekee tunaweza kuachia watoto, tuendelee kuwekeza kwao ili wapate urithi. Tunavyoona dunia hii ya sasa, mambo ni mengi, tunakimbizana na teknolojia. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye watoto katika sehemu iliyo bora. Kwa hiyo niwatakie heri na fanaka katika kufurahi kwa watoto wetu. Ni hatua moja, ni kumbukumbu kubwa sana kwa watoto wetu. Ni kwa vile tu hatujui, lakini picha utakayempiga, atakayebaki nayo akiwa darasa la ngapi, akiwa na kazi yake. Kama tuko hapa wazazi, Picha za utotoni huwa naamini kuna mahali tukiziangalia tunajikuta tunasema, oh, hivi nilikuwa hivi, nilikuwa vile, na wao wakija kukua wakubwa watakuja kusimulia hayo. Kwa hiyo niwatakie heri, tufurahi pamoja. Ni siku yetu, ni siku ya watoto wetu, tuwafurahishe, tuwape raha na wao ili tuweze kufanikisha siku yetu ya leo. Asanteni sana,